Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio, kipindi ambacho kimekuwa kikuletea habari mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, lakini pia na hata usafirishaji kwa treni yetu ya mita gauge. Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia uzinduzi wa kipande cha kwanza cha reli ambao umefanyika kwenye kambi ya Soga iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Kambi hii ipo umbali wa kilomita 53 kutoka stesheni kuu ya Dar es Salaam. Mtazamaji, tukio hili limefanywa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Isack Kamwele. Mtazamaji, kama unavyofahamu, matarajio makubwa ya Watanzania katika reli hii ni kuhakikisha kabisa kwamba itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani milioni 17 ukilinganisha na tani milioni 5 katika reli hii ya zamani. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuwe pamoja kwenye kipindi hiki hadi hapo tamati. Mtazamaji, hivi ndivyo msafara wa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwele akiongozana na naibu wake Mhandisi Atashasta Nditiye, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, pamoja na wahandisi wa mradi huo ulivyowasili kwenye eneo la tukio umbali wa kilomita 53 kutoka stesheni kuu ya Dar es Salaam, hapa panaitwa Soga.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Ndipo historia kubwa ya uzinduzi wa utandikaji wa kipande cha kwanza cha reli ukafanyika. Mtazamaji, utandikaji wa reli hii ni matokeo ya kuwasili kwa meli ya MV Finest kutoka nchini Japan ambayo iliwasili nchini ikiwa na shehena za reli tani 7250 ambazo zinaweza kutandikwa kwenye tuta la reli lenye urefu wa kilomita 60. Haikuwa kazi nyepesi hadi kufikia hatua hii.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya uzinduzi, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwele akaanza kuzungumzia kutimia kwa utekelezaji wa ahadi za serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya ujenzi wa reli hiyo.
Katika muda wa miaka miwili tayari tulifanikisha kuanzisha ujenzi wa standard gauge, na tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka jana tulisaini mkataba wa kwanza wa kujenga kilomita 300 za standard gauge kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Umbali kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni kilomita 205. Lakini tunasema kilomita 300 kwa sababu kilomita 95 ni kwa ajili ya barabara za pembeni za kupishana treni ambao kwa lugha wanaita mashali. Ndugu zangu, tumeshaanza kujenga hii reli na hapa leo nimekuja sasa kuzindua shughuli ya kwanza ya kuanza sasa kutandika reli zenyewe sehemu ambayo treni itakanyaga. Tulishaanza kujenga tangu kipindi hicho, mataluma tayari, na kwa bahati nzuri haya mataluma ni ya zege. Tunazalisha kwenye kiwanda kilichopo hapa Msoga, na mataluma haya yatafanya kwamba sasa treni yenye mzigo mkubwa ambao sasa reli hii inaweza ikabeba tani milioni 17 kwa mwaka, na kwamba treni itakayotumika ni treni ya umeme. Ndio maana unaona mkataba huu ni wa kudesign na kujenga. Mafundi wote wako hapa, wapo mafundi wa tuta, wapo mafundi wa kufyatua haya mataluma, wapo mafundi wa kuyalaza. Lakini leo tumeanza sasa kutandaza reli tayari, kwa maana ya ujenzi katika kipande hiki. Ukishafunga reli, mambo mengine yaliyobaki ni madogo madogo. Kwa hiyo tumeanza kufunga reli kuonyesha kwamba sasa ujenzi wa reli ya standard gauge. Na leo hapa nimekuja kushuhudia mwenyewe ndo reli ya kwanza inawekwa. Kwa hiyo tumefungua uwekaji wa reli, shughuli zingine zinaendelea. Na kwa bahati nzuri meli iliyokuja wiki mbili zilizopita ilikuja na tani 7,200, ilileta hivi vyuma, hizi reli zinazoweza kutosheleza kilomita 60. Nyingine inafika mwezi ujao tena itakwenda kilomita 60. Kwa hiyo ni kwamba tumeshajipanga, shughuli inaendelea ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mhandisi Kamwele amesema kuwa ujenzi huu wa mradi wa reli ya kisasa unajengwa kwa fedha za Watanzania walipa kodi. Hivyo amewataka waendelee kulipa kodi ili kufanikisha ujenzi huo.
Na zuri, ndugu zangu wa Tanzania, la kushukuru, kazi hii mnayoiona kazi kubwa inafanya kwa fedha za sisi wa Tanzania, ni kodi zetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasema jamani, hebu lipeni kodi kwa hiari. Fedha inayolipwa, fedha inayokusanywa na TRA kodi, kazi yake ni hii mnaiona, sio swala la kuliwa. Ndio maana tuna mahakama ya mafisadi. Mnaona tumekusanya hela, tumepata hela ya kutosha, sasa tunaanza kujenga reli ya standard gauge, reli ya kutumia umeme, reli ya treni itakayopita kwenye reli hii itakwenda kwenda spidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Morogoro hapa tutakwenda kwa saa 1.5 tutakuwa tumefika. Kwa hiyo hii kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba ndugu zangu lipeni kodi. Sasa kazi ya kodi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anawahimiza ndiyo hii. Tumewaajiri hawa wazungu akina Makenzi kutoka kule Uturuki, tunawalipa hela yetu, wanatufanyia kazi sisi wenyewe, na kazi hii iko hapa Tanzania. Moja ya teknolojia nzuri ambayo tunaifanya hapa ndugu zangu, tulichokiagiza ni kitu kimoja tu, ni hii reli ndio tumetoa nje, lakini mataluma tunajenga hapa, kiwanda tayari kimeshajengwa hapa. Mataluma haya yanajengwa kwa simenti ya Tanzania, kwa mchanga wa Tanzania, kokoto za Tanzania. Ni reli peke yake ndio tumeagiza kutoka serikali ya Japan, kutoka Japan.
Mhandisi Kamwele akaenda mbali zaidi kwa kuwataka Watanzania waliopata nafasi kwenye mradi huo kutumia ujenzi huo kupata ujuzi, huku pia akiwataka wahandisi wa ndani kuungana kama Rais Magufuli alivyowahi kuwasihi.
Nataka sasa haya mataluma yote haya yatengenezwe humu nchini, hakuna haja kutumia dola kwenda kuagiza nje ya nchi, kwa sababu simenti tunayo ya kutosha. Kwa hiyo tutatengeneza mataluma kwa ajili ya standard gauge, tutatengeneza mataluma kwa ajili ya mita gauge, ili sasa kila kitu kiwe kiko ndani. Na tunapenda na Watanzania ambao mmepata bahati ya kuajiliwa hapa, tumieni huu utaalamu vizuri, ili sasa kila kitu tukifanya sisi wenyewe. Malengo yetu sasa ni waambie Watanzania na hasa wahandisi washauri na makandarasi, kwa sababu fedha inayojenga miundombinu hii ni fedha yenu nyinyi Watanzania. Mimi ninawaomba sana Watanzania, makandarasi, endeleeni kujiunga kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wakati ule akiwa waziri wa ujenzi aliwaunganisha makandarasi 10 wazawa wakajenga daraja la Mbutu. Leo hii wale makandarasi 10 wanajenga barabara ya Makutano Sanzate na wanaendelea nani maeneo mengine. Na sisi tutarekebisha taratibu zetu za manunuzi ili kuhakikisha kwamba sasa Watanzania, kama vifaa vyote vinapatikana Tanzania na Mtanzania upo, tungeomba kila kitu kifanywe na nani? Kifanywe na Watanzania.
Mtazamaji, kama tunavyofahamu, mkandarasi amejenga kiwanda cha utengenezaji wa mataluma ya zege, lakini reli zinatoka nje. Habari njema hapa kwa serikali imepanga kuwa uzalishaji wa Mchuchuma na Liganga utakapoanza, basi reli itazalishwa hapa hapa nchini.
Kuna vitu vingi tutakavyochimba pale. Tutachimba makaa ya mawe na kiasi wananchi wameshaanza kuyachimba. Dangote kule kuendesha mtambo wake ule anatumia sehemu kubwa makaa ya mawe ya kutoka Mchuchuma na Liganga, lakini Mchuchuma na Liganga tutatoa chuma. Ndio maana nasema kwamba leo hii hiki chuma tumekitoa Japani, lakini tukishaanza mining operation Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo kila kitu sasa, ukitaka kujenga reli, chuma utapata hapa hapa, simenti ya kutengeneza mataluma utapata hapa hapa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko Tanzania.
Mhandisi Kamwele akatumia nafasi hiyo kutembelea kiwanda hicho na kujionea kazi ya uzalishaji wa mataluma ya zege inavyofanyika.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam mtazamaji, nimefanikiwa kuzungumza na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas. Je, hatua hii ya uwekaji wa kipande cha kwanza cha reli kinatoa picha gani kwa Watanzania?
Kwanza nimefurahi kuwa sehemu ya historia kwamba leo hapa tumeshuhudia kipande cha kwanza cha reli ya kisasa hii ya SGR kikiwekwa, na kama watu wanavyoona kwa nyuma, hii ndio reli ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana.
Ni ahadi ya serikali zetu tangu awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwamba nchi hii baada ya kuwa na reli nyingi ambazo zilijengwa nyuma huko, hata kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni, lakini sasa tuwe na reli yetu ya Tanzania, reli ya wananchi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana leo kushuhudia kipande cha kwanza cha reli ya kisasa, reli ambayo tunaiona ni nzito, nzuri kabisa, imejengwa na wataalamu wetu wa ndani na wa kutoka nje, nchi zinazoheshimika kabisa katika uhandisi wa reli. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana. Yeah.
Baadhi ya wananchi ambao wapo mbali na mradi huu hawaoni kinachofanyika kwa sababu wako mbali na mradi.
Ndio.
Labda tusikie sauti yako, unawaambia nini?
Kwanza hapa tulipo ni kilomita 53 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ni eneo linaitwa Soga mkoani Pwani. Ni kielelezo cha ujenzi unaoendelea, lakini kama wanavyofahamu tuna vipande viwili vya awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa. Kipande cha kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kuna kipande cha pili pia kazi yake imeanza kutoka Morogoro kwenda eneo la Dodoma Makutupora, na vipande vingine tutatangaza kadri wale wakandarasi wanavyopatikana. Lakini tumeanza katika hatua mbalimbali. Labda niwajulishe watu, na mimi nimekuwa mhandisi kidogo kwenye ujenzi wa reli, kwa kweli kazi kubwa inachukua zaidi ya 70% ni ujenzi wa kitu kinaitwa tuta. Mpaka kuiona reli imetandikwa kama tunavyoona leo hapa, kwa kweli kuna kazi kubwa sana ya kuchonga miamba, ya kujaza kwenye mabonde, kujenga makaravati panapobidi, kujenga madaraja kama nilivyosema, kuchoronga milima, kupasua mawe mpaka kupata eneo ambalo linaweza likajaziwa udongo, baadaye wakajaza hizi kokoto na baadaye akawekwa mataruma mpaka kuona reli. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana imefanyika. Sasa kwa sehemu kubwa kazi inaendelea. Tumeambiwa imezidi kidogo 20% kazi kwa ujumla, hususan kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini wataalamu wetu hawalali. Wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo yapo maeneo kama tunavyoona tumefika awamu kabisa nzuri ya kutandika reli yenyewe, lakini yako maeneo tunaendelea kutandika mataruma na ni haya ya zege tunayaona ni imara kabisa. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni nzito kwa sababu pia itapita treni ya umeme. Kwa hiyo ujenzi wake unahitaji kazi kubwa sana ya kihandisi. Kwa hiyo kuna maeneo tumefika hatua hii ya reli, lakini kuna maeneo tuko kwenye hatua ya kuendelea kujenga tuta, na yako maeneo mengine tunajenga madaraja. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba ile ahadi ya miaka mingi katika nchi hii na azma ya kuwa na reli yetu, na sio reli tu, kuwa na reli ya kisasa, hatimaye leo tunaiona. Kwa serikali hii imeanza kutekeleza. Tunaahidi, hatubaki kusema tu na kubakia na makaratasi. Huu ni ushahidi wa wazi kwamba popote pale tunapoahidi huwa tunatekeleza.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, treni ya umeme itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo wa tani milioni 17 kwa mwaka ukilinganisha na treni ya kawaida au ile ya zamani ambayo imekuwa ikibeba tani milioni 5 kwa mwaka. Dr. Abbas anatoa rai gani kwa Watanzania?
Kwanza hii reli maanake tusibakie tu kusema tumejenga reli, na manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Kama ulivyosema tulikuwa na reli yetu hii, ni reli tumetoka nayo kwenye uhuru, ilijengwa hata kabla ya hapo. Imetusaidia, lakini mnafahamu nchi yetu tunaelekea Tanzania ya viwanda, tunafanya upanuzi mkubwa sana wa bandari zetu, Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na bandari nyingine kama Bagamoyo. Kwa hiyo Tanzania inakuwa ni kitovu si tu cha uchumi, lakini pia kwenye usafiri katika nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati. Lakini sasa kikubwa ni kwamba kama nilivyosema, Tanzania inakwenda kuwa kitovu cha usafiri na uchukuzi katika nchi hizi. Kwa hiyo reli hii sasa kama ulivyosema, tunayo reli ya sasa inabeba mizigo kiasi kidogo sana, takriban tani milioni 4-5 kwa mwaka, lakini unajenga reli ambayo tutafikisha mpaka tani milioni 16, 17 kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kibiashara mizigo mingi sana itaweza kusafirishwa kwenye reli hii, lakini sio wingi tu, muda pia wa kusafirisha.
Focus Makoye Sahani ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la reli nchini TRC, na hapa anazungumzia kuhusu matarajio yake katika reli hiyo mpya.
Pande zote mbili za uboreshaji wa huduma. Kwanza tunaishukuru serikali kwa vile hata hii mita gauge sasa hivi kulishasainiwa mkataba kwa ajili ya ukarabati. Tutakarabati kilomita 970 ambayo itawezesha kuleta ubora zaidi katika mita gauge. Kwa maana hiyo, kwa sababu mita gauge inapita kila sehemu mbalimbali, stesheni za vijijini ambako kuna fursa za biashara. Kwa hiyo utendaji bora wa hiyo mita gauge kutasaidia sana hata wananchi kiuchumi maeneo mbalimbali ambamo kuna vijiji ambavyo treni hiyo inapita. Na hii pia sasa ukizingatia kwamba itakuwa na mwendo kasi kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria. Kwa hiyo unasemea kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro almost saa 1.5 ulishafika Morogoro. Unaweza ukaona mtu anaweza akafanya kazi zake Morogoro akamaliza na kurudi, ukilinganisha na sasa hivi ambao akitumia mabasi muda anaotumia huko njiani.
Ndugu Sahani akatoa rai kwa Watanzania kuhakikisha wanavipenda vitu vya kwao na kuvitunza.
Mimi nawaasa wa Tanzania tuvipende vyetu. Hii reli inajengwa kwa nguvu zao, kwa pesa zao. Kwa hiyo tunategemea kabisa hata utunzaji wa miundombinu ya reli pamoja na sehemu zake ambazo inapita reli, tunategemea Watanzania wakajue kwamba wana umuhimu na wana mchango mkubwa zaidi katika kusimamia hii miundombinu ya reli ambayo inajengwa kwa fedha nyingi nyingi ya kutokana na kodi za Watanzania. Kwa hiyo tunategemea kwamba kila mmoja wetu ataguswa na hii miradi ya kisasa, miradi mikubwa ambayo italeta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo kila mtu aguswe na hakikishe kwamba hata wale wenzetu wenye tabia za udokozi wa kuiba miundombinu ya reli, kuiba vitendea kazi vya reli, vifaa vya reli kama vifungio, hii kitu nafikiri haileti tija kwa sababu ni hasara kwa taifa, na huyo mtu anayefanya vitu kama hivyo unakuta kwamba anaenda kuuza kama vyuma chakavu. Kwa hiyo mimi nawaasa kwamba tutunze miundombinu ya reli kwa sababu reli ndio itakayokuwa mkombozi katika kuendeleza na kuimarisha uchumi ambao tunaotaka wa viwanda.
Mtazamaji, baadhi ya watumishi wa shirika la reli nao wakapata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu hatua hiyo ya utandikaji wa reli mpya ya kisasa.
Nikubali kwamba standard gauge tayari imeshafika, kama hivi leo tumeshuhudia utandikaji wa reli. Lakini pia tuna 1 meter gauge ama reli yetu ya zamani ambayo imekuwa inatumika kusafirisha abiria na mizigo miaka 100 iliyopita. Hizi reli zote mbili zitakuwa zinafanya kazi. Tunatumia 1 meter gauge ama reli yetu ya zamani kusafirisha materials zinazotakiwa kujenga hii reli ya kisasa. Manake uwepo wa reli ya zamani unasaidia ujenzi kwa kiwango kikubwa sana, ujenzi wa reli ya kisasa. Sasa reli ya kisasa itakapokamilika itaendesha matreni ya mizigo na abiria, lakini pia reli ya zamani itaendelea kuwepo. Kumbuka kama alivyosema mkurugenzi wa uendeshaji, reli ya zamani kwa maana 1 meter gauge inafanyiwa ukarabati sasa hivi. Ukarabati huo manake unaifanya hiyo reli irudi kwenye ubora wake, irudi kwenye uimara wake. Kwa hiyo bado itatumika kusafirisha abiria na mizigo, na hali kadhalika hii pia bado itatumika kusafiria abiria na mizigo pale itakapokamilika. Kwa hiyo zote mbili zitatumika, hakuna hata moja itakayoachwa ili ife, hapana. Zote mbili zitatumika kwa ajili ya kusafirisha Watanzania, pia kwa ajili ya kusafirisha na mizigo yao.
Nawaomba Watanzania wanapoelekezwa masuala ya usalama wazingatie, kwa sababu kwa sasa hivi kabla hatujaanza kutembeza mita gauge, waendelee kutumia vivuko vile ambavyo ni rasmi, wasivuke tu sehemu yoyote au kuvusha wanyama kwenye sehemu yoyote ya reli, ili kuhakikisha usalama wao na usalama wa treni zetu, kwa sababu yeye pale anapogonga treni yetu, treni inaweza ikapata ajali au yeye mwenyewe akaumia au wanyama wake wakaumia au wakafa. Kwa njia moja au nyingine, pande zote mbili tunapata hasara. Kwa hiyo wazingatie usalama, wavuke kwenye sehemu ambazo ni rasmi, na kabla ya kuvuka wazingatie kuangalia kulia, kushoto na kusikiliza kama kuna sauti ya aina yoyote. Akishahakikisha usalama ndiye avuke. Hasa madereva wanaoendesha magari ya barabarani wamekuwa ni wabishi sana. Anasikia kabisa au anaiona treni inakuja, yeye anafikiria atawahi. Matokeo yake anasababisha vifo vya Watanzania ambao hawana hatia kwa sababu ya ubishi wake. Kwa hiyo nawasihi madereva muwe makini mnapokuwa mnavuka kwenye vivuko vya reli, mlinde usalama wa watu mnaowabeba, nyie wenyewe na mali yenu, reli ya Kitanzania.
Mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika zoezi hilo.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Katika hatua nyingine, taasisi ya sekta binafsi nchini kupitia mwenyekiti wake Salum Shamte na makamu mwenyekiti wake Angelina Ngalula wakiambatana na baadhi ya wajumbe kutoka taasisi hiyo walipata nafasi ya kutembelea mradi huo na kujionea kazi zinavyofanyika, ambapo mwenyekiti Salum Shamte ambaye anasema ni muda mwafaka kwa taasisi hiyo hasa wadau wake kujitokeza na kuitumia fursa ya ujenzi wa mradi huo wa kihistoria wa reli ya kisasa ya standard gauge.
Kwamba kuna fursa nyingi na sisi tumeziona fursa nyingi. Ni kwa hakika serikali yetu inastahili sifa sana kwa kubuni mradi mkubwa kama huu na kuutekeleza hapa nchini, na sisi lazima sisi wenyewe kama private sector au sekta binafsi tujipange ili kusudi tuweze kuchukua hizi fursa ambazo zipo. Tumeambiwa kuna huu mradi wa reli ya kati, kuna mradi wa reli ya Tanga, kuna mradi wa reli ya Mtwara. Zote hizi ni standard gauge ambazo ni kilomita nyingi, na sisi kama Watanzania tunaweza kujipanga na kuweza kutekeleza sehemu kubwa ya hii miradi.
Kuhusu hofu ya biashara ya maroli kufa kutokana na ujio wa treni hiyo ya umeme hasa ya mizigo, makamu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Bi Angelina Ngalula amewatoa hofu wafanyabiashara.
Watu wanaopata hofu nafikiri ni watu ambao hawako kwenye biashara. Duniani kote reli inafanya biashara na magari. Kutakuwa na station. Vitu vitatoka sehemu tofauti tofauti, viwandani, kwenye maeneo ya kilimo, kwenye mashamba, vinatakiwa viletwe na magari. Halafu ndio vipakiliwe kwenye rail. Kwa hiyo usipokuwa na magari ya kusupport rail, reli haiwezi kufanya kila kitu. Si kila kiwanda reli itafika. Si kila shamba reli itafika. Si katikati ya mbuga ya Mikumi reli itafika. Kwa hiyo hizo sehemu zote kinachotakiwa kulinki sasa ni magari yaweze kuleta mizigo kwenye reli, kwenye zile station ambapo mizigo itachukuliwa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina complement, yani vinashirikiana, vinakwenda pamoja.
Mtazamaji, katika kutambua mchango wa madereva katika mradi huu ambao wamekuwa wakiwabeba wahandisi pamoja na wafanyakazi, pengine wao wanajisikiaje kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wanashuhudia ujenzi huu ukijengwa nchini?
Ninajisikia raha sana kulingana na hali tuliokuwa nayo zamani na mpaka sasa hivi. Tumetoka kwenye reli ya zamani tunaingia kwenye reli za kisasa. Kwa hilo ninajisikia furaha sana nikiwa kama raia pia.
Najisikia furaha na naona kweli dhamira ya rais wetu anatufikisha pale tulipokuwa tukihitaji Watanzania, kama maendeleo tunayaona kama ya barabara, na sasa hivi tuna project kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania, na sasa hivi tunaifanya na tuna mwelekeo mzuri, picha inaonekana.
Jisikia faraja sana kwa sababu nikifuatilia nyuma maongezi, yani ahadi za Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kwamba anaitaka Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye maendeleo. Kwa hiyo kwa kuwa nipo kwenye mradi na ninaona kwa kweli nimejisikia faraja sana.
Watu wengi walikuwa amini kama mradi utatekelezeka, lakini kwa sasa mradi unaonekana kabisa uko vizuri sana.
Ama kwa hakika Tanzania mpya inakuja.
Hakika sio ndoto tena, reli mpya inajengwa JPM, hapa kazi tu.
Ama kwa hakika Tanzania mpya inakuja. Ndiyo, hapa ni kazi tu. Naam, mtazamaji, baada ya kushuhudia mahojiano na baadhi ya viongozi mbalimbali na hata wadau katika sekta ya reli, tunaye hapa kaimu meneja uhusiano wa shirika la reli nchini Tanzania, Jamila Mbaruk. Jamila, kwanza tukio hili la kihistoria umelipokeaje? Naona una furaha kweli kweli.
Asante. Kwanza kabisa hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na alituamini shirika la Reli Tanzania kutupatia kazi ya sisi tusimamie kazi hii kubwa ambayo ni ya kihistoria hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo zaidi kwanza ni furaha leo kwa shirika la Reli Tanzania, na si tu shirika la Reli Tanzania bali hata kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hili tukio ni la kihistoria. Kwa mara ya kwanza Tanzania Tandika reli ya kisasa na reli hii itatumia umeme. Wenzetu nchi jirani wana reli ya kisasa lakini sio kama ya kwetu East Africa. Kwa hiyo ningeomba zaidi wananchi wa Tanzania tuungane mkono na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja wetu awe mlinzi wa miundombinu wa reli, na tukumbuke reli hii imejengwa kwa pesa zetu.
Asante kwa furaha ya leo mtazamaji, nitakuwa sijamtendea haki mmoja kati ya wapiga picha wetu katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter, Instagram, ambaye huwa ananogesha taarifa zetu za reli. Bikiri, hebu mwambie mtazamaji kwanza, umejisikiaje?
Kwa kweli nimejisikia furaha sana. Furaha yangu ni kwamba nimekuwa sehemu kati ya wanaojenga reli ya kisasa, wanaotengeneza historia. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana, na ninachoomba wananchi wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, tujenge reli.
Naam mtazamaji, hapana shaka umejifunza mengi kuhusiana na kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, mradi ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wanasema hapa ni kazi tuna kazi inaonekana.
Ni kazi tu. Ndio hii.
Naam mtazamaji, basi kwa niaba tu ya ofisi ya uhusiano ya shirika la reli nchini Tanzania, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu